Usifanye mambo yafuatayo ili kuepuka kuwa biashara au uwekezaji wako. Hii ni Kona ya Uchumi. Hello, natumai u mzima wa afya. Karibu katika Kona ya Uchumi na Biashara hapa Mtajirishaji Media. Na leo tunazungumzia juu ya mambo ambayo yamekuwa yakiua au kudumaza biashara za watu. Tuwe pamoja katika kujifunza, ila na kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengi waweze kupata elimu hii katika YouTube channel ya Mtajirishaji Media. Mimi naitwa G The Pro. Jambo la kwanza ni kuwazoesha wateja kukopa. Namna unavyoweka biashara yako ndivyo wateja wako wataichukulia. Ukizoea kuwakopesha, basi itafika kipindi utakosa pesa ya kuleta mzigo mpya na hivyo kuwa biashara au uwekezaji wako, huku wateja hao hao waliokopa wakihama na kwenda kwingine kwenye huduma zote. Kukopesha sio vibaya, ila kuwa na kiasi. Jambo la pili ni kujaza marafiki kwenye biashara au kampuni yako kwa ajili ya kupiga stori. Biashara au uwekezaji wowote unahitaji nidhamu kubwa na umakini. Sasa endapo marafiki watafanya eneo lako la biashara kuwa kijiwe cha kupigia stori, na kuhakikishia kuwa utapoteza wateja wengi, kwani wapo wateja wasiopenda mlundikano wa watu wanapoenda kununua bidhaa au kupata huduma. Jambo la tatu ni kutotunza kumbukumbu za biashara yako. Waswahili wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Hivyo kama huna tabia ya kutunza kumbukumbu za mauzo, matumizi na madeni, mtaji utaisha kidogo kidogo bila wewe kufahamu. Jifunze namna ya kutunza kumbukumbu kwa sasa. Utandawazi ni mkubwa. Download apps za kutunzia taarifa kama unaona daftari litakusumbua. Jambo la nne ni kuajiri wafanyakazi kwa kuonea huruma na sio kuzingatia uwezo. Watu wengi wamekuwa wakifanya makosa ya kuajiri ndugu, marafiki na jamaa zao kutokana na kuonea huruma na sio kuangalia taaluma, weledi, uwezo, ubunifu na uaminifu. Mwisho huishia kuwa na biashara au kampuni zisizoendelea au kudumaa na mwisho kufa kabisa. Jambo la tano ni huduma mbovu kwa wateja. Mteja siku zote anahitaji huduma iliyo nzuri kutoka kwa muuzaji. Usiweke matatizo yako kwa biashara yako au huduma yako, wateja watakukimbia. Mteja anataka kukutana na huduma bora, lugha nzuri na uchangamfu kutoka kwa mtoa huduma. Mfano, usihudumie mteja huku unaongea na simu au unakula, utamkimbiza. Jambo la sita ni usisubiri wateja waje bila mkakati wa masoko. Biashara au huduma zinatolewa kwa ajili ya watu, hivyo bila kuitangaza biashara au huduma yako, watu watajuaje? Ni vyema ukapanga mkakati wa kuwafanya watu wajue juu ya unachokiuza. Unaweza tumia mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, mikusanyiko ya watu au njia nyingine yoyote. Ukifanikiwa kuondoa kasoro hizi, utakuwa umefanikiwa kupiga hatua katika biashara au uwekezaji wako. Ili kupata madini kama haya, usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili watu wengine waweze kupata elimu hii katika YouTube channel yetu ya Mtajirishaji Media. Mimi naitwa G The Pro.